Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche.
Nzima kaka.
Jamani, nimesikia wanasema nchi imefurahi.
Niambie ndugu yangu. Ah yes, unajua sisi tumefanya jambo kubwa sana. Ndio wanasema ukiona adui zako wanaumia, ujue umefanikiwa. Kwa hiyo tumefanya jambo kubwa sana kutengeneza rekodi kubwa sana ya Afrika ambayo shirikisho la mchezo wa mpira miguu barani Afrika CAF limeitambua rasmi rekodi yetu na tumeingia kwenye tano bora ya unbeaten za muda wote barani Afrika.
Hongera.
Ukisikia tano bora sio kama tunashika mkia. Tuko nafasi ya 4, ya 5 ni Al Ahly kutoka Misri. Kwa hiyo Yanga tupo juu ya Al Ahly kwenye orodha ya unbeaten za muda wote katika historia ya mpira wa Tanzania, kwa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tuko proud na tunaelewa hivi vilio unavyovisikia sasa hizi. Hizi furaha za makolo wanazoongea sasa hizi sisi tunazielewa sababu yake nini, na tuwaambie kwamba kipindi chote walichovumilia kero, walichovumilia kuteseka lini, Jumapili ndo kilele cha kero Tanzania. Jumapili ndo kilele cha kero Tanzania.
Jumapili mnaona kufanya kilele.
Tutakwenda kufurahia na kusherehekea unbeaten yetu. Michezo 49 ya ligi bila kupoteza si jambo dogo. Sisi Young Africans tunakwenda kusherehekea Jumapili. Kama ambavyo unaiona wiki ya wananchi, ndivyo Jumapili itaonekana Benjamin Mkapa.
Kumbe mmeandaa pati kubwa sana.
Bonge la party, tuna orodha ndefu sana ya wasanii ambao wataperform pale. Tuna orodha ndefu sana ya matukio ambayo mtayaona pale. Tuna zawadi nyingi ambazo tumeziandaa pia kwa mashabiki wetu. Tuna mashabiki ambao watapiga picha. Unajua kuna mashabiki labda wako wapi huko wanapiga picha na rais wa Yanga au jua watampata wapi. Jumapili ndio siku yetu sasa ya kuja kuenjoy maisha, kuja kufurahia. Lazima tofauti yetu sisi na wengine ionekane kwamba tumeweka hii rekodi, tunakuja kuisherehekea ili vizazi na vizazi viendelee kukumbuka kwamba mwaka 2022 Yanga walicheza michezo 49 ya ligi bila kupoteza. Hiyo rekodi sioni kama kuna timu itakuja kuivunja hivi karibuni.
Labda Yanga wenyewe.
Sisi tutapumzika kwanza.
Ah, mnaiacha kidogo.
Kae kwanza.
Muangalie na wengine.
Alafu baadaye tutakuja. Lakini sasa hivi tunaiacha kwanza rekodi yetu, tumeicement pale. Nimekwambia ni namba 4 Afrika kwa muda wote tangu historia ya bara hili kwa mchezo wa mpira, Yanga tunashika namba 4. Kwa lazima tukasherehekee.
Kupoteza mchezo dhidi ya IHEFU inawezekana ikawa miongoni mwa matokeo ya michezo kama ambavyo yanafahamika, lakini kwa muda mrefu wananchi hawajakutana na hiyo ladha. Unaweza kutushare kidogo experience baada ya kukutana na ladha hii ya maumivu, ni kwa namna gani mmeipata?
Sisi hatujaumia. Yaani sisi Yanga kama kuumia, tuliumia tulipotolewa na Al Hilal kwenye Champions League. Lakini na IHEFU kwa sababu kwenye ligi target yetu sisi ni kuchukua ubingwa. Huwezi kuumia na kupoteza mchezo. Yaani sisi kwenye ligi focus kubwa ambayo tuko nayo ni kubeba ubingwa wa NBC Premier League mara ya pili mfululizo. Kwa hiyo ukipoteza mchezo mmoja kwenye michezo 30 hauwezi kuumia. Tutaumia tukikosa ubingwa. Lakini kwa mchezo mmoja ni football, na imetupa kengele nzuri kwenye vichwa vyetu kwamba tuongeze kujiandaa, tuongeze umakini. Inshallah tutakuja kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo naamini sisi hakuna mwana Yanga ambaye amesikitika kufungwa na IHEFU. Inauma tumepoteza pointi 3. Lakini bado tupo kileleni na tuna kiporo, na ukiangalia timu yetu unasema okay, mpira umetenda haki, IHEFU walijiandaa vizuri, wameshinda. Sisi tuendelee maandalizi yetu, timu ya kutetea ubingwa bado tuko nayo.
Wananchi wanataka kufahamu hali za wachezaji sasa baada ya manake michezo ya hivi karibuni kuna ile ingia toka baadhi ya wachezaji mpaka wakati huu tunapozungumza kuelekea mchezo wa Jumapili, pengine tufahamu hali za wachezaji ziko namna gani?
Leo tutatoa taarifa rasmi kutoka kwenye dawati letu la timu ya madaktari wa Young Africans. Taarifa rasmi kwa maana wachezaji wote ambao walikuwa na injury, taarifa zao zikoje, kwa sababu demand ni kubwa, watu wataka kujua. Kwa hiyo tutatoa taarifa rasmi ya majeruhi wote. Wale ambao ni muda mrefu kama Kambo ambaye tulisema na wiki 6, tunasubiri kusikia ripoti yake. Ni kina Feisal, tupata taarifa wamerejea vizuri, kina Morrison wako vizuri, lakini nataka tuifanye sasa hiyo official, Watanzania na wananchi wapate kujua kwamba timu yao sasa ipo kwenye situation hii.
Mnakwenda kwenye mchezo wa Jumapili kukutana na Tanzania Prison ambayo na wenyewe wameahidiwa kama ambavyo wengine wamewahi kuahidiwa wanapokutana na timu nyingine kubwa. Milioni 20 kama watapata matokeo ya alama 3. Mnajiandaa namna gani kwenda kukutana na bato la wajelajela?
Shida sio ahadi, shida ni uwezo. Kama uwezo huna, hata ukiahidiwa billions of money, hata ukipewa dunia yote umiliki wewe shaka, kama uwezo huna hauna.
Hata ukipewa dunia.
Kwa hiyo sisi hatufocus na nini walichoahidiwa, Tuna focus na ubora wao na ubora wetu, ndio unaingia kucheza pale. Hizo hela si wamewekewa, wanazikuta kwenye akaunti. Basi kama wamewekewa kwenye akaunti wasiweke fixed, kwa sababu baada ya Jumapili usiku watabidi wazirudishe kwa mwenyewe. Kama walipewa kwa ajili ya kuifunga Yanga, wasitumie hata shilingi 10. Yaani wasitumie hata shilingi 10 kwa sababu watakuja kudaiwa.
Warudishe kwanza.
Wasitumie hata senti, yaani 20 waiweke pale waiangalie. Fika saa 3 kamili usiku Jumapili wanaichukua wanamrudishia mwenye, bana tumeshindwa ile kazi.
Chukua mzigo wako. Sasa baba mkwe kapokea mahali kabla mtoto hajaenda.
Tumpokea mahari, unakuja kumwangalia mwanao tayari watu washa.
Kweli maisha. Bana Never Tigere amekuwa mtu gumzo sana, lakini mmoja wa watu wanaomfanya endelee kuwa gumzo ni kupitia ukurasa wa Instagram wa Azam FC wenyewe pamoja na Thabiti Zakaria Zaka za kazi. Unadhani nini ambacho kinawafurahisha sana mpaka wanaendelea kumtangaza sana mchezaji huyu?
Ni sifa za timu ndogo hizo. Mimi nimezungumza mara nyingi, ni sifa za timu ndogo kusherehekea vitu kama hivyo. Kwa sisi tukiona Azam wanasherehekea hatushtuki. Yaani sasa watafurahia nini? Hebu niambie. Yaani ukiondoa kusherehekea Yanga kufungwa watafurahia nini? Niambie kaka.
Mimi sijajua
Ushindi wao wanaoshinda wenyewe ni ushindi wa naeleweka shi. Yaani mechi Azam wanacheza mechi inaanza duniani kote mpira dakika 90 tu.
kwamba ushindi wao ukoje. Sasa
Lakini Azam mechi inaanza inaisha, inaanza kama ambavyo wanaanza watu wengine. Ila kuisha inategemea na matokeo. Yaani mwisho wa mechi ya Azam inategemea umemfunga au amekufunga.
inategemea
Kama umemfunga hiyo mechi ni siku 3. Kama amekufunga dakika 90 zinaisha haraka.
zinaisha.
Ila ukiwafunga Azam siku 3. Cheza leo, kesho, kesho kutwa mpaka wasawazishe wapate goli. Ndio mechi inaisha.
Bado mnacheza tu.
Sasa wale watu sio watu wa kushangaa, kuacha wafurahie. Wacha wafurahie. Ndio timu ndogo zinakuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tunawatazama.
Ndugu yako Zaka anasema unbeaten yenu imelindwa sana na maamuzi na vitu vingi.
Yeye akiwemo.
Akiwemo kivipi?
Kacheza na sisi. Yaani mtu anakuambia unbeaten yenu sio imelindwa, na yeye akiwemo alitulindia. Angekuwa na uwezo yeye angetufunga. Kwa hiyo katika hao anasema ametulindia sio waamuzi, na yeye yumo. Katulindia unbeaten yetu Azam FC. Tumekutana naye sio mara 3 Azam. Katulindia. Na Azam kwenye unbeaten yetu ndio timu ambayo tulipiga mpira mwingi kama unakumbuka. Kuna mechi tulipiga pasi karibia 7,000 Azam wao.
Azam. Na goli zuri la Mayele ikifungwa msimu uliopita.
Azam wao. Kwa hiyo kwenye hii rekodi wao pia wamo.
Ahmed Ally anasema mmeloa, yani baada ya yale iliyotokea kule anasema wameloa, na anaposti sana sherehe.
Na uzuri wa hawa ndugu zetu wote wanapost matokeo yetu, hawezi kuposti msimamo. Sijui kwa nini.
Alafu sijaona wakiposti msimamo.
Wewe hawezi kuposti msimamo, hawezi, hawathubutu. Yaani watarukaruka, watapost picha zao na nguo mpya, watapost na viatu vipya, na huyo swala la msimamo hawagusi.
Kwa nini?
Tumefungwa, posti basi msimamo, tuone nyewe mko nafasi ya ngapi? Tumefungwa tumeshuka. Kwa hawezi.
Mtu alikuwa anasema mimi nilijua wakifungwa wanashuka, kumbe wako pale pale.
Hamna. Bwana, Jumapili watu waje kwa wingi Benjamin Mkapa, tuna bonge la party. Hawa makolo ambao wanafurahia na hawa dakika nyingi FC ambao wanafurahia sasa hivi kwa pamoja waje.
Jina jipya hilo.
Yes, tutakuwa tunatoa pia semina pale jinsi ya kupata unbeaten. Waje. Sio unacheza mtu mechi 3 4 5 mpaka umuibie mtu ndo utengeneze unbeaten, mcheze mechi siku 8 ndo mtengeneze unbeaten. Hapana. Tutatoa semina pale kwamba unbeaten, sajili AZIZ KI, sajili FEISAL, kuwa na mtu kama Aucho, kuwa na mtu kama Yannick Bangala, kuwa na Sure Boy, kuwa na Dickson Job, kuwa na Msheri, kuwa na Kibwana, kuwa na Lomalisa. Tutawapa hiyo semina.